Na waziri mteule wa huduma za umma Aisha Jumwa ametakiwa kusalimisha tena cheti chake cha kusafiria katika mahakama kuu ya Mombasa. Jumwa ambaye anakabiliwa na kesi ya mauaji, aidha vile vile ametakiwa kuhudhuria vikao vya kesi hiyo itakaposikilizwa tena mwezi Novemba. Kevin Mutai amefuatilia kwa karibu kesi hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mauaji inayomkabili waziri mteule Aisha Jumwa na mlinzi wake Geoffrey Okuto imerejeshwa tena mbele ya Jaji Anne Ong'injo wa Mahakama Kuu mjini Mombasa. Hata hivyo, kwa mara nyingine kesi hiyo haikusikilizwa kwa kukosekana kwa taarifa muhimu kuhusu ombi la kutaka kesi hiyo itatuliwe nje ya mahakama. Wakili wa upande wa mashtaka Vivian Kambuga alielezea mahakama kwamba wakili wa Jumwa amefiwa, swala ambalo lilisababisha kuhairishwa kwa kesi. Mawakili pia walielezea mahakama kwamba Jumwa hangefika mahakamani leo kwa sababu alikuwa anafuatilia uamuzi wa bunge kuhusu uteuzi wake baada ya kuteuliwa kuwa waziri.
There is a possibility that they might be sworn in after vetting immediately. So they have been instructed to be near State House, and that is the reason as to why she's not there. It is instruction that she received yesterday that all the prospective nominees must be near State House so that that function is conducted to avoid any court processes. That we apologize sincerely, but that is the reason why our client is not in open.
Hata hivyo, mahakama imemtaka Jumwa kufika mbele yake mwezi ujao na kusalimisha cheti chake cha usafiri.
So we mentioned the matter on 30th of November, during which time the second accused person is expected to return the passport that was released to her in August.
Jumwa na mlinzi wake wanakabiliwa na shtaka la mauaji ya Gumbao Jola aliyeuliwa wakati wa uchaguzi mdogo huko Ganda, kaunti ya Kilifi. Awali wiki jana, familia ya marehemu Jola ilikuwa imeandikia mahakama ikitaka kuondoa jina la Jumwa kwenye kesi hiyo na kutaka wasuluhishe nje ya mahakama. Kufuatia hatua hiyo, Jumwa aliandikia afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma akiomba kuwa shahidi katika kesi hiyo. Kesi itasikizwa tena tarehe 30 mwezi ujao. Kevin Mutai, NTV, kaunti Mombasa.